Kwanza napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kushiriki katika hafla ya kutoa tuzo kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwenye mashindano ya TEHAMA ambayo yaliratibiwa na kampuni ya Huawei Tanzania mwaka 2020. Nashukuru sana kampuni ya Huawei kwa kunikaribisha tena kwenye hafla hii. Asante sana. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza washiriki wote wa mashindano haya ya TEHAMA ambayo yameratibiwa na Huawei 2020 ambao wameiwakilisha nchi yetu katika mashindano kwenye upande wa Afrika, lakini pia na mashindano kimataifa. Na kwa kweli ushiriki wa vijana wetu katika mashindano haya inaonyesha ni jinsi gani nchi yetu imebarikiwa kuwa na vijana ambao wana vipaji. Wanachohitaji ni kupewa nafasi au kupata fursa ya kuweza kuonyesha vipaji vyao. Hongereni sana vijana wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwaka 2018 nilishuhudia wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu ukizindua mpango wa kuibua vipaji na kuendeleza vipaji vya vijana ambao uliratibiwa na kampuni za Huawei. Na kwa wakati huo Mheshimiwa Waziri Mkuu, Huawei walikuwa na vituo vitano tu vya mafunzo ya ICT katika university na walikuwa wanafunzi takriban 500 ambao walikuwa wanashiriki. Lakini nafurahi kuona kwamba sasa hivi ndani ya miaka miwili tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu alipozindua huu mpango, Huawei wameonyesha mafanikio makubwa sana, kwanza katika shughuli ambazo wanazifanya, lakini pia na idadi ya washiriki katika shughuli zao, ambapo kwa sasa wana vituo 14 vya TEHAMA katika taasisi za elimu ya juu katika nchi yetu, na vituo vyao vimetawanyika katika mikoa mbalimbali ambapo tuna taasisi za elimu ya juu, na ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu nimeambiwa kwamba vijana takriban 5,000, zaidi ya 5,000 wamepata mafunzo na baadhi yao wamepata vyeti vya Huawei kuonyesha kwamba wamefuzu na viwango vyao ni vya kimataifa. Ninafurahi pia kuona kwamba timu ya vijana wetu kutoka vyuo vikuu waliweza kushiriki mashindano na kwa upande wa Afrika waliibuka mshindi wa kwanza na kimataifa wameibuka mshindi wa pili. Hakika hii inaonyesha kwamba huu mpango ambao Huawei umeanzisha pamoja na kazi ambayo taasisi zetu za elimu ya juu zinafanya unaleta matunda mazuri na mafanikio makubwa katika kuibua ujuzi na maarifa kwenye nyanja za TEHAMA. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunatambua kwamba kujenga ujuzi ni jambo la muhimu sana kwa maendeleo ya kiuchumi ya taifa letu. Na kwa misingi hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, serikali inatekeleza mradi wa kuendeleza ujuzi katika Afrika Mashariki ambao kimsingi umejikita katika kuimarisha elimu ya ufundi na kuimarisha masuala ya TEHAMA. Mradi huu Mheshimiwa Waziri Mkuu una thamani ya dola za Kimarekani milioni 75 ambayo ni takriban na fedha za Kitanzania bilioni 172. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mradi huu umejikita katika kuanzisha vituo vya umahiri ambapo tunatarajia kuanzisha na tumekwisha anza kufanya kazi hiyo, kuanzisha kituo cha umahiri cha Afrika Mashariki. Hiki kitakuwa sio kituo cha Tanzania, ni kituo cha umahiri cha TEHAMA katika ukanda wa Afrika Mashariki ambacho kitakuwa katika taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam na kimepatiwa dola za Kimarekani milioni 16. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo hiki kitakuwa ni muhimu sana katika kujenga ujuzi na umahiri wa vijana wetu katika nyanja za TEHAMA. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na uwepo wa kituo hiki cha Umahiri cha TEHAMA katika chuo taasisi ya Dar es Salaam. Vile vile tunategemea taasisi ya Dar es Salaam ndiyo ionyeshe njia, ndiyo iongoze nchi yetu katika kuingia katika mapinduzi ya nne ya viwanda. Na nafurahi kuripoti kwamba tayari kuna kozi ambazo zinafanyika katika taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam ambayo inaendana na masuala ya mapinduzi ya nne ya viwanda. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kituo kingine cha umahiri ambacho tunakianzisha ni kituo cha nishati jadidifu ambayo itajikita katika utafiti na mafunzo ya nishati jadidifu, na hicho kitakuwa katika taasisi yetu, chuo chetu cha ufundi Arusha, na hii senta ya umahiri, kituo cha umahiri kitakuwa pale katika kituo cha Kikuletwa. Nadhani Mheshimiwa Waziri Mkuu ulishawahi kufika kutembelea. Sasa tumepata fedha, ile kazi ambayo uliona Mheshimiwa Waziri Mkuu tunategemea tutaikamilisha. Lakini kituo kingine ambacho wizara inaanzisha ni kituo cha umahiri katika mafunzo ya anga. Tunafahamu kwamba nchi yetu na serikali ya awamu ya tano kupitia uongozi wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli imewekeza sana katika usafiri wa anga. Tumenunua ndege nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, kazi yetu sisi Wizara ya Elimu ni kuangalia nchi inakwenda wapi na kutoa mafunzo ambayo yanaendana na mwelekeo wa nchi. Kwa hiyo tumeona kwamba sekta ya anga tunabidi tuimarishe mafunzo yake, na tutakuwa na kituo cha umahiri cha mafunzo ya anga katika chuo cha usafirishaji, kituo chetu cha usafirishaji cha taifa, nacho tumekipangia milioni 21 za Kimarekani. Na nafurahi kukueleza Mheshimiwa Waziri Mkuu, tayari wako kwenye mchakato wa kununua hata ndege kwa ajili ya kufanyia mafunzo. Kwa hiyo tunapofundisha marubani pia watakuwa wanafanya mafunzo. Na kituo cha mwisho Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kituo cha umahiri katika kuchakata mazao ya ngozi ambacho nacho kiko chini ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam katika kampasi ya Mwanza. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mashindano ya mwaka huu ya TEHAMA ambayo yameratibiwa na kampuni ya Huawei yameonyesha kwamba vijana wa Kitanzania wanao uwezo mkubwa sana na vipaji, na kinachotakiwa ni kuendelea kuwawekea mazingira mazuri ili vijana waweze kuonyesha vipaji vyao. Kwa mara nyingine ninafurahi na ninajivunia kuona kwamba vijana wetu wameweza kuibuka washindi wa kwanza katika mashindano ya Afrika na wa pili katika mashindano ya kimataifa, ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya mashindano ya kimataifa yalihusisha nchi mbalimbali kutoka mabara tofauti ya katika maeneo tofauti ya dunia. Kwa hiyo kwa kweli kwa vijana kuibuka washindi wa pili, vijana wa Kitanzania tunapaswa tujivunie elimu yetu kwamba tunafanya vizuri. Elimu yetu inaweza ikatoa vijana ambao wanaweza wakaenda kushindana na wakashinda dhidi ya mataifa mengine. Hongereni sana vijana ambao mmeitoa Tanzania kimasomaso. Vijana oye! Tanzania oye!